ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Nitarudi kusherehesha baadhi ya maneno yangu katika yale masharti niliyotaja. Kwanza nitarudi katika tafsiri ya kilichodhihiri. Anatakiwa astiri mwili wake isipokuwa kile kilichodhihiri chenyewe. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake anasema la yudhhirna shay'an, wasidhihirishe chochote wanawake, minazina, katika mapambo, lilajanib, kwa wanaume wa kando, illa ma la yumkinu ikhfa'uhu, isipokuwa kile ambacho hakiwezekani kukificha. Ibn Mas'ud akasema karidai, kama vile mtandio ule, au thiyab, au nguo ambazo wao walikuwa wanajitanda kwanza zile nguo. Kawaida Waarabu walikuwa hivyo wanavaa, alafu baadaye labda ndio wanavaa ile jilbab, anavaa kwanza. Muda mwingine kutoka mwanamke labda amevaa mtandio wake, alafu baadaye ndio amevaa ile jilbab. Huenda muda mwingine ikateleza ile jilbabu ikaonekana sehemu ya ule mtandio wake ambao ametanguliza kuvaa ndani kama huo. Kadhalika kinachodhihiri chini, kwa sababu chini nguo inakuwa iko wazi, yani mtu anaweza kutembea, anaweza kuonekana amepanda mahali, au katika kupiga hatua ikaonekana nguo iliyokuwa imevaliwa ndani ile refu, au hiyo pia inatajwa kwamba kama hiyo pia kwa chini, hapana ubaya katika hilo. Kwa hiyo kuna khilafu kwa salaf kama nilivyotangulia kusema, wapo wanaotaja kama vile wanja, wanaotaja pete, taja bangili. Tayib. Kadhalika al-Imam al-Qurtubi rahimahullah akasema waqala Ibn Atiyya ويظهر لي، na inanidhihirikia mimi, bihukmi alfadhi alaya anna almar'a ma'muratun bi alla tubdiya wa an tajtahida fil ikhfa'i likulli ma huwa zina. Akana maneno Ibn Atiyya kwamba anasema Ibn Atiyya, inanidhihirikia mimi katika matamshi ya hii aya kwamba mwanamke hatakiwi kudhihirisha chochote na ajitahidi kuficha kila ambacho ni pambo kwake yeye, kila ambacho ni pambo. Wa waqa alistithna'u, na kule kuvuliwa kumepatikana, fima yadhharu bihukmi dharura, kile ambacho kitadhihiri kwa hukumu ya udharura, dharurati haraka, fima la budda minhu, katika udharura wa kule kutembea kwake kuna kitu labda kinaweza kikadhihiri, kama bangili ikatoa sauti alovaa katika kule kutembea mfano. Pamoja kule katika aya nyingine wametakiwa wafanye nini? Wafiche hivyo. Kisoma katika surati An-Nur aya 31, limekatazwa suala la kupiga miguu wanawake chini wakitembea, wakalegeza miguu yao katika kupiga, halafu zikasikika sauti ya vile vitu walivyovaa katika miguu yao. Sasa hapo wameambiwa zisikike sauti, je, kuzionyesha kabisa? Maana sauti tu hapaonekani, lakini pia wameambiwa wasifanye hivyo. Je, saa wengine utembea wakaonyesha kabisa yale mapambo yao, sijui wanakusudia nini. Allah akasema wala yadribna biarjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna, na wala wasipige miguu yao wakati wa kutembea. Angalia mwanamke wa Kiislamu huyo anaelekezwa na kufundishwa namna ya kutembea, akajiachilia mwenyewe, akajivunja vunja na miguu yake akawa anapiga chini ili kupate kujulikana kile walichokificha katika mapambo, kwamba kumbe amevaa kitu fulani, ndio hiyo sauti. Sheria haikutaka wala haitaki tujue sisi. Kwa hiyo utaona zinatilia nguvu swala la kuustiri mwili wote. Kwa hiyo mfano kama huo, yani maana kama hiyo ambayo tunataja ndio inayotajwa katika hilo. Katika lile sharti la kwanza nimetangulia kulitaja hapa, ninatilia nguvu tu lile sharti la kwanza. Lakini sharti la pili pia kule tulitaja suala la kutokuwa na mapambo, na kuwa na vazi la mapambo ndio kufanya tabarruji ambayo imekatazwa. Waqarna fi buyutikunna, wanaambiwa wanawake kaeni majumbani mwenu.
Wala wenyewe hawataki wakiambiwa hivi. Allah ndo aliyowaambia. Wataleta hoja nyingi, tutakula vipi? Kwani tangu hapo watu wakila vipi? Lakini wataleta maneno mengi kwa sababu wana utaalamu mwingi. Sasa wanataka na wengine wanaita kwamba haki sawa na wao wanaweza, sijui wanachokiweza kitu gani, sababu Allah anawajua watu namna alivyowaumba ni wake yeye. Hawatakufa njaa watu kwa kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, si kweli, bali baraka itaondoka kwa watu kwenda kinyume na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaeni majumbani mwenu, tulizaneni. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wakakatazwa kutoka kwa kujiachilia na kujishaua kama vile ilivyokuwa kutoka kwa wale watu wa jahilia ya mwanzo kabla Uislamu hujaja, namna wakivotoka wanawake na vile wanavovaa na kutembea kwao, yote yale yakakatazwa na sheria. Na maana tabarruji, at-tabarruj ni kudhihirisha mwanamke mapambo yake na ule uzuri wake na yale ambayo ni wajibu kwake kuyaficha. Na hiyo ndo amri ya kuvaa jilbabu sasa, ili isipatikane nini? Tabarruj. Ndo akaamrishwa kuvaa jilbabu, kwa sababu jilbabu kazi yake ni satru zinatil mar'a, ni kuficha uzuri wa mwanamke. Sasa haingii akilini kwamba wakati huo umevaa jilbabu, wakati huo jilbabu lenyewe pia limepambwa. Sasa kilichoamrishwa jilbabu iliyoambiwa wewe ni ipi? Na malengo ya kuvaa jilbabu ni nini? Na umetofautiana nini na ile tabarruj aljahilia alula? Tofauti yako ni nini sasa? Hii huku ni kutojua makusudio ya wanawake kuambiwa wavae, mavazi yao ni yapi, kutojua makusudio. Kwa hiyo lile vazi, sharti lile lingine la pili tulilotaja, kutokuwa na mapambo, hiyo ndo tabarruj. Na ndio maana wakaambiwa watu wavae jilbabu, kwa sababu jilbabu itafunika yale mapambo. Kwa hiyo mara nyingine utakuta mwanamke amevaa buibui lake, alafu amevaa na jilbabu yake, aweza kuchukua kitandio gani sio akajifunga mwenye kidogo cha mapambo, yani ili mradi kwamba atakuwa na mapambo tu anayo, ambayo ni makosa. Kadhalika tumetaja sharti la nguo kuwa nzito, isiwe ni yenye kuonyesha, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi kwamba watakuwepo wanawake wanaonekana wamevaa kwa dhahiri lakini wako uchi, mpaka ikaja ziada nyingine katika Sahih Muslim, la yadkhuluna aljannata, hawatoingia peponi, wala yajidna rihaha, wala hawatopata harufu ya pepo, achilia kuingia. Maneno makali ambayo wanawake wa Kiislamu walikuwa wanatakiwa mafundisho kama haya wayaangalie mbele ya macho yao na kuwaelekeza watoto wao wanapotoka majumbani, kuwaangalia wamevaaje, kwa sababu kuna makamio makali kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Hafsa binti Abdurrahman ibn Abi Bakari, yani mjukuu wa Abu Bakari tu Hafsa, mtoto wa binti wa mtoto wake Abdurrahman ibn Abi Bakari, aliingia kwa Aisha ambaye ni nani sasa kuwa shangazi lake. Ameingia na mtandio khimar, lakini rakiki mwepesi, unaonyesha aliovaa sehemu ya uso wake. Aisha akauchana na akamwambia, ama taalamina ma anzala Allahu fi surati an-Nur, kwani wewe hufahamu kile alichoteremsha Allah kwenye surati an-Nur? Kisha akaitisha mtandio mwingine akamwambia vaa huu. Hii ni alama kwamba mwanamke mwenye kuvaa nguo yenye kuonyesha hajajistiri kisheria. Ile nguo iliyokuwa nje inaonyesha ndani, hajajistiri, hajavaa stara kisheria. Wala mwenyewe asione kwamba ametekeleza dini.
Bali amevunja. Yaani wala sijakavaa akaona kwamba ye yupo pia katika wale wanawake wa Kiislamu sasa amejistiri. Afahamu kwamba hivyo alivyofanya yeye amevunja ile aya, amfanya kinyume chake, lile lilokatazwa ndilo lilofanya. Aelewe hivyo kwamba anafanya upinzani na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Al-Mundhir bin Az-Zubair alipotoka Iraki alikuja na nguo akamletea Asma binti Abi Bakr, mama yake, ni mama yake sababu aliolewa na Zubairi. Zawadi amemletea, inatengenezwa huko sehemu za Marwa. Asma wakati huo ashapofua macho haoni, akaishika ile nguo kwa mikono yake alioletewa, akamkemea, akawaambia watu, ruddu alaihi kiswata, mrudishieni nguo yake, sitaki. Anamwambia mama yangu, innahu la yashif, haionyeshi, sio nyepesi nguo hii. Ile mama yeye haoni, lakini sio nyepesi hii, yani kama kumwambia haina neno. Akamwambia innaha illam tashif, ikiwa haionyeshi, fa innaha tasifu, basi itakuwa inanibana, inadhihirisha yale maumbile, sitaki. Sasa wanawake wangapi wanaoona leo wamezidiwa na huyu aliyekuwa haoni? Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Watu hawa mpofua macho wengi katika wanawake, hawataki kuelewa, wala wakisomewa dalili ayati na ahadithi hawaelewi, wengi wao wako hivyo. Kwa hiyo hapa nilikuwa nalisisitiza lile sharti la tatu nililolitaja, lakini pia tulitaja sharti la nne kuhusu nguo isibane, iwe ni pana kwa wanawake. Kwa hiyo pia hapa pia kuna tatizo kwa kina mama wanaposwali wanavaa nguo za kubana. Na kuvaa nguo ya kubana, kwanza kuvaa nguo ya kuonyesha swala haijuzu, inabatilika swala. Na pia kuvaa mavazi ya kubana, wanasema hata kama tena katika madhhabi ya Kishafi, hata kama itakuwa swala yake ndiyo asirejee, lakini itakuwa ni karaha. Na ndio maana Aisha radhiallahu anha akaelezea mavazi ya kuvaa mwanamke anapotaka kuswali. Sasa la budda almar'a min thalathati athwabin tusalli fihinna, hapana budi mwanamke anapotaka kuswali avae nguo tatu: dir'un, dera, kanzu avae, wajilbabun. Jilbab maana yake ni itakuwa ni nguo inafunika mwili wote, wa khimarun, na mtandio. Kwa hiyo avae kanzu yake kwanza, ndani avae na mtandio wake, juu alete nguo nyingine iliyomfunika gubi gubi kama wanavyosema. Sababu ukiswali mwanamke akaswali na nyayo zake zikaonekana, swala yake imebatilika. Alimamu Shafi rahimahullah pia asema hivyo katika kitabu chake Al-Umm, swala imebatilika. Lakini ametumia kauli la bud Aisha radhiallahu anha, na ndio maana yale maneno ya Ibn Umar, idha sallat almar'atu, atakaposwali mwanamke, faltusalli fi thiyabiha kulliha, aswali na nguo zake zote, ad-dir'u wal-khimaru wal-milhafa. Hivyo. Kwa hiyo hii ni tambii, wanawake wengi wanazembea. Utakuta mtu amechukua leso yake jifunga funga, mara amevalia chini ya kiuno, mara mfanya ili mradi anapata tabu bure na nguo anazo tele. Anachoacha na Allah ndo aliyemruzuku. Kwa nini usionyeshe neema ya Mola wako aliyokuruzuku, ukavaa vizuri ukatekeleza ibada ukaswali ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Kadhalika tulitaja sharti la tano la kwamba lisiwe vazi lina manukato. Tukataja ile hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari, kwa ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu inkuja nyingine min rihiha fahiya zaniya. Na kule katika hadithi ya Zainab al-Thaqafiyya anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi katika Sahih Muslim, idha kharajat ihdakunna, atakapotoka mmoja wenu ila almasjid, kwenda msikitini. Kama hivyo na labda ametoka kuja msikitini, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaswali msikitini, mtu amekwenda kwenye darasa, kwenda kadha, fala taqribanna tiba, asiguse manukato, asiyakurubie. Kadhalika hadithi ya Abu Huraira qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyuma imra'atin asabat bakhura, ayyuma imra'atin asabat bakhura, mwanamke yoyote aliyegusa bakhur. Nini bakhur? Nini ha? Udi ule unaofukiza, sawa. Akapata amejifukiza udi katika nguo au mwili wake ulipata udi, labda alifukiza ndani, naye pia akapata ile harufu kunukia. Fala tashhad ma'ana al-isha al-akhira, asiswali na sisi swala ya Isha, asije, sababu sinaonekana magharibi nyumba yake amefukiza, sawa, labda wenyewe watarudi nyumbani na hivi sasa. Isha hapa alipoadhiniwa atakwenda kuswali msikitini, sababu walikuwa wanaenda kuswali. Sasa kama itakuwa amepata sehemu katika ule udi aliofukiza, asije, aswali zake nyumbani. Je, harusini? Je, sokoni? Je, kwenye vikao vya nini sijui na vikao vya kufanya kadha? Utakuta kila mtu amekuja pale, kila mmoja anataka kutamba kwa mwenzie, mwenye manukato ya Dubai, mwenye manukato sijui ya wapi, mwenye manukato ya muna nini jamaa? Sifanyeni majumbani mwenu, sheria imewaruhusu. Mbona mwaleta tabu? Mtasababisha uzinifu. Jalia mwanamume, mara nyingine mtu anaweza kukutamani, anajua hawezi kukupata, lakini kijana yeye atakutamani tu, utamchochea. Je, akitaka kukubaka siku nyingine? Lakini utamchochea, utasababisha pia. Wewe unaweza ukaenda zako, huna habari, yani usharudi nyumbani kwako, huna neno, lakini hujui athari kiasi gani uliofanya na uharibifu. Angalia maandiko haya, ndio nikasema, je, na wewe ungekuwepo yakisemwa haya kule Madina upo, ungelikuwaje? Yani yakija maandiko kama hivi, jichukulie nafsi yako kwamba na wewe upo katika yale maneno wakati yanasemwa wakati ule. Na ndio maana Ibn Daqiq al-Eid wakati anaitolea maelezo hadithi hiyo akasema kuhusu mwanamke anayetoka msikitini ikawa ana harufu ya kunukia, wafihi hurmatu at-tatayyubi ala muridati al-khuruji ila al-masjid. Na katika hadithi hiyo kuna uharamu wa kujitia manukato kwa mwanamke anayekusudia kutoka kwenda msikitini, lima fihi min tahriki da'iyati shahwati ar-rijal, kwa kile ambacho kipo ndani yake katika hayo manukato ya kufanya nini? Kushawishi, sawa, shahwa, matamanio ya wanaume. Wakakatazwa jambo hilo. Maneno yako wazi kabisa ya wanawachuoni. Na sharti la sita lile kuwa isifanane na mavazi ya mwanamme. Pia tulitaja hadithi ya Abu Huraira ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amelaani mwanamme, amemlaani mwenye kuvaa mavazi ya mwanamke, kadhalika mwanamke mwenye kuvaa mavazi ya mwanamme. Na kuna hadithi nyingi zilizokuja kulikemea jambo hilo la watu kujifananisha, mwanamume kujifananisha na mwanamke na mwanamke kujifananisha na mwanamume, hata katika sauti, katika kutembea, yote ni haramu. Na Al-Imam At-Tabari rahimahullahu ta'ala alikuwa anatoa maelezo ya kuhusu hadithi ya kuja kukataza wanaume kujishabihisha na wanawake na wanawake kujishabihisha na wanaume kwamba wamelaaniwa. Akasema la yajuzu lirijali atashabbuhu bin-nisa fi libas, haifai kwa wanaume kujifananisha na wanawake katika mavazi, wazina na mapambo. Mapambo wanaovaa wanawake ukavaa wewe, mara ujitia kipuli, sio taka watu wakutilia wasiwasi bure ya nini, vaherini ya kuhusu nini mambo hayo wewe mwanamume, haifai, ni haramu, amelaaniwa. Vijana leo wako tele, ukitembea utakuta vijana wa Kiislamu, mtu amevaa herini katika amevaa mtia kipuli chake mwenyewe. Vipi kijana wa Kiislamu anakuwa maluun? Na watu wanaishi katika majumba na maluun, mtu ambaye amelaaniwa. Nataka kuwapa nasaha maskini, na watu wampita katika madarisi hizo wamesoma humo humo. Misiba imewakumba Waislamu katika miji yao. Kwa hiyo haifai kuvaa pambo allati takhtassu bin nisa, na pambo ambalo anahusika nalo wanawake, pambo hilo wanahusika nalo wao, ni lao, haifai. Wala al-aks, na kinyume chake pia, mavazi ya wanaume yanayofahamika ni yao na mapambo yao pia, mwanamke hatakiwi kuvaa hivyo. Lakini pia yakanukuliwa maneno ya Abu Muhammad bin Abi Jamra, yeye akaenda mbali kwamba achilia mbali suala la kujifananisha katika mavazi, hilo ndio lilokuwa dhahir, lakini pia na baadhi ya sifa nyingine hatakiwi, kama kutembea na mfano wake. Sio kujifananisha katika mambo ya kheri, kwamba labda kama mumeo atoa sadaka sana wewe hutakiwi kutoa, utajifananisha na sio mambo kama hayo, au kufanya ibada sana, hapana, sio mambo kama hayo, sababu utakuwa umeingia kubadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka watu wawe, na wewe wajifanya kwamba mjuzi na mtaalamu sana, haitakiwi hivyo. Kadhalika sharti la saba tulisema lisifanane mavazi hayo ya wanawake wa Kiislamu na mavazi ya wanawake wa kikafiri. Jambo hilo halijuzu kwa wanaume na wanawake. Hata wanaume wa Kiislamu watakiwi kuvaa mavazi ambayo yanafahamika kwamba haya ni mavazi ya wanaume wa kikafiri, mavazi yao wenyewe wanavaa, haitakiwi, yana nembo zao, haitakiwi hivyo. Na yamekuja makatazo mbalimbali katika Qur'ani, ayati zimekuja zenye kukataza jambo hilo. Kadhalika katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Miongoni mwa aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu, wala wasiwe kama wale waliopewa kitabu kabla yao ambao ni Mayahudi na Manasara. Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah anasema nahyun mutlaqun am mushabahatihim, hili ni katazo moja kwa moja la kutofanana nao, haifai kujifananisha nao Mayahudi na Manasara kwa kila kitu. Wa huwa khasun aidha fi an-nahy an mushabahatihim fi qaswati qulubihim, lakini pia ni hasa kutofanana nao katika ususuwavu wa nyoyo zao, wakaacha kufuata maandiko ya kisheria. Na al-Imam Ibn Kathir rahimahullah kitafsiri aya hii akasema walihadha naha Allahu almu'minin, na kwa sababu hiyo Allah amewakataza waumini Waislamu an yatashabbahu bihim, kujifananisha na ahlul kitabi Mayahudi na Manasara, fi shay'in min al-umuri al-asliya wal-far'iyya, na chochote kile katika mambo ya msingi ya dini na mambo ya furu'. Kama wana namna yao wao ya kufanya katika taratibu zao, adabu zao, pia haitakiwi usifanye hivyo. Na ndio maana katika kusalimiana Muislamu hatakiwi kumsalimia mwenzie kwa ishara peke yake, kwa sababu hiyo ni salamu ya Mayahudi.
Au manasara kama qala sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa afuatanishe na maneno. Hata kama mtu yuko mbali, si kama nao upige kelele, la, unaweza ukanyosha mkono na yeye yuko kule akanyosha mkono, lakini wewe ukatofautisha maneno, assalamu alaykum wa rahmatullah, naye akaitikia. Haya, leo wafanyaje sasa? Watu wa dole tu hivi, sijui nini hiyo. Ndiyo kweli, lakini maana yake ndio wasema si ambatanishe na salamu. Na wengine wapigiana honi tu pi pi, basi huyo upita kwenye gari ndio washasalimiana. Zile ni salamu za wasiokuwa Waislamu. Katika hili pia nina kitu nimekumbuka, nitakitolea tambihi. Leo tunaandikiana SMS hizi message kwenye simu. Mtu atoa salamu anaandika AS, maana yake nini? Au AA ina salamu alaikum, ni nini hiyo? Lakini yale maneno mengine yaweza kuandikia mengi, hata kama ni umbea, akaanza juu mpaka chini, salamu peke yake ndio ilimshinda, akaandika herufi mbili. Lakini hapo hayo yanokuja hayo sio kwa na maana, yote hajayaandika kwa herufi, ameandika maneno yenyewe. Sasa lile neno ambalo atapata thawabu, ukimwambia mwenzio assalamu alaikum, thawabu 10, andikeni hivyo. Wanawachuoni wanakataza kwamba hakuna AS sio assalamu alaikum, AA sio assalamu alaikum, sio maana yake hivyo kwamba double A ndio assalamu alaikum, hakuna hivyo, hilo sio wala halijulikani. Kama vile kuandika AS alayhi salam sallallahu alayhi wasallam SW, hiyo mambo ya mashia ndio vitabu wanaandika hivyo. Ndio wanavyoandika, ndio alayhi salam ain, hamna hivyo. Sallallahu alayhi wasallam ukaandika sallam, andika sallallahu alayhi wasallam. Hili linakatazwa na wanachuoni wa Ahlusunna kwamba haifai kuandika hizo herufi mbili tatu. Hili nimelikumbuka hasa watu hufanya, muda mwingine mtu anakutumia message andika AA, vipi hamjambo, na hivi pia mjambo, mbona hukuniandikia kama hivyo? Ukaandika V na ile P na ukaandika V na H, ukaandika na J, ukaandika na M na B, nikajua si jambo. Mbona umetaka kuandika maneno yote hayo ili kushinda assalamu alaykum ambayo ina thawabu 10 ukisema assalamu alaykum? Haya basi maandishi tu hayamalizi wino wala kidole wala karatasi, ni kwenye message tu, uweza ukapiga tu, kipiga imekuja yenyewe assalamu alaykum warahmatullahi mpaka barakatu yaje yenyewe, wewe huiona hutaki kuiweka, ili mradi zile thawabu usipate. Si sehemu rahisi tu ya kupata thawabu 30 hiyo. Kwa hiyo hiyo pia nitoa tambii kwamba limeingia maneno hapa kati na kwa sababu ya kujifananisha na Mayahudi na Manasara. Qur'ani imekataza na aya hii tunaisoma, wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu, na wala wasiwe kama wale waliopewa kitabu kabla yao. Fatala alaihimul amadu, zama zilirefuka kwao. Tala alaihimul amadu faqasat qulubuhum, ikawa migumu mioyo yao kukubali sheria baada ya kuwa manabii wameondoka kwa miaka mingi. Na sisi isije ikawa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mrefu mpaka tuliofika sisi, ikawa mioyo yetu sasa migumu kukubali nini mafundisho na maelekezo ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hili limekatazwa. Kwa hiyo nikikamilisha muhadhara wangu huu, tujitahidini, maneno haya tunaambiana ni maneno ya kisheria, natakiwa sisi tujirekebishe pale ambapo tumeteleza katika dini yetu. Katika sunna hadithi zimekuja nyingi katika hilo, lakini sitosoma, tosheke na hayo. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.